Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho nadhani utakuwa unakumbuka. Kuna kampuni ya distribution, kampuni ya kusambaza miziki hapa Afrika ambayo makao makuu yake iko South Africa, ambayo inafahamika kwa jina la Ziiki Media. Sasa hii Ziiki Media bwana imekuwa ikifanya kazi na wasanii kutoka Tanzania kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri, moja kati ya complain kwa mara ya kwanza kabisa zilitoka kwa Harmonize. Harmonize alilaumu, tukamsikia pia Darasa naye pia akiwa analalamika. So wasanii kadhaa walikuwa na malalamiko kuhusiana na kampuni hii, kuhusiana na the way ambavyo baadhi ya vitu vilikuwa haviendi kama vile ambavyo walivyokuwa wanatarajia, kutokana na kwamba baada ya kuwapatia kazi hiyo ya kama kusambaza mziki wao. So kitu ambacho kimehappen bwana, hii ni distribution company ambayo kazi yake ni kusambaza kazi za wasanii ambao wapo katika kampuni hiyo, ambapo kwa hapa Tanzania ni wengi sana. Ukizungumzia A-list celebrities wote hapa Bongo wapo katika kampuni hiyo. Umeona bwana. So mara ya mwisho kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE alilalamika kuhusiana na kampuni hiyo kwamba ilikuwa haijamlipa msanii wake pale Konde Gang, ikiwemo yeye mwenyewe pamoja na HARMONIZE alilalamika kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajapokea malipo kwa muda mrefu tu zaidi ya miaka kama 4. Lakini pia vile vile akawa analalamika pia msanii wake pia wa pale pale Konde Gang, namzungumzia Ibra, na yeye naye pia hakuwa amepokea malipo yake kwa muda mrefu, kitu ambacho kinafanya project za Ibra zikawa haziendi kama vile ambavyo walivyokuwa wamepanga, kama the way ambavyo management ilivyokuwa imepanga, kutokana na kwamba funding ilikuwa iko chini, kwa sababu msanii alikuwa hapokei chochote katika social media platform zote ambazo yeye amezilinki pamoja na kampuni hiyo. So HARMONIZE alizungumza, wakaja wakafanyaga press hapa Dar es Salaam, alafu wakazungumza na waandishi wa habari, lakini pia vile vile wakasema kwamba HARMONIZE mwenyewe kuna vitu ilitakiwa asign lakini hajasign, na ndio maana malipo ya Ibra hayajafanyika. So hatujajua tena mpaka leo hii kwamba hii issue imefikia wapi, kwa sababu HARMONIZE alikuwa kidogo kama vile alikuwa amepanic kiasi kwamba aliwahusisha mpaka viongozi wa sanaa hapa Tanzania kama vile kina Mwana FA na watu wengine kadhaa. Sasa hii issue bwana imemkuta pia DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND yeye sio kwenye issue, sio kwenye upande wa malipo, bali ni kwenye upande wa release ya zile kazi. Hususan Lavalava ni msanii ambaye yupo pale WCB kwa muda mrefu, na tumemwona Lavalava, watu wanasema kwamba ndo msanii dhaifu zaidi pale WCB, hatoi kazi mara kwa mara, na hata kama akitoa huaga hazicatch momentum kama the way ambavyo wasanii wengine wa pale WCB wanavyofanya. Yani ngoma zake huaga haziendi kiurahisi. Nakumbuka ile Akinipenda Mama Inatosha ndo moja kati ya benga kubwa sana ambayo Lavalava ameshawahi kuitoa hivi karibuni. Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba kupitia kurasa wa Instagram wa DIAMOND Platnumz bwana ameweka malalamiko kuhusiana na kampuni hiyo ya Ziiki Media kwamba imezuia ngoma ya Lavalava ambayo ilikuwa imepangwa na management kutoka leo mpaka mwezi ujao kwa tarehe ambayo wao wenyewe wameipanga. Sasa tumecheki hapa katika page tofauti tofauti ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wamekuja kuzungumzia kuhusiana na posti ya DIAMOND Platnumz akitoa malalamiko yake dhidi ya kampuni hiyo ya Ziiki Media ambayo ndio distribution company ya wasanii hao wa WCB. Vile vile ameelezea hivyo DIAMOND ametoa malalamiko, ameandika kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inayozuia wimbo wa Lavalava ambao unaitwa Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka mnamo tarehe wanayoitaka wao tena ya mwezi ujao pasipo sababu za msingi. DIAMOND ameandika hivyo, na kuna page hapa imekuja kuripoti wakaandika kwamba star wa mziki na CEO wa lebo ya WCB DIAMOND Platnumz analalamikia kampuni ya kusambaza kazi za wasanii Ziki kwa kuzuia kutoka kwa wimbo mpya wa msanii wake Lavalava ambao unafahamika kwa jina la Kibango siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanaoitaka wao ya mwezi ujao bila sababu ya msingi. Ngoma hii ya Kibango ilitarajiwa kuachiwa siku ya Aprili 19 ambayo ndo siku ya leo hii. Wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana achana, acha aendelee kulalamika. Bwana kwa mdogo sasa bwana mtu na nusu, watu wa maana kabisa. Kwa mtu anasema kuna watu kibao hapa wamekuja wamecomment mtu na nusu. So hii mtu na nusu kama ulikuwa hujui ni msemo ambao umeanza kutrend sasa hivi kutokana na the way ambavyo HARMONIZE ameachia kazi yake mpya kabisa ambayo ni ngoma ya kuwa empower wanawake ambayo inaitwa Mtu na Nusu. So hapa ukiona watu hapa wamekuja kucomment mtu na nusu ni kwamba wana refer ile ngoma ya HARMONIZE. Umeona bwana. So DIAMOND hakuishia hapo bwana.
Hii naona ni jambo ambalo kiukweli limemkwaza sana, kwa sababu akaposti tena katika posti nyingine tena katika Insta story ambapo ameandika kwamba Ziki inajaribu kuua lebo ya Wasafi. Ni kwamba Diamond amefikia mbali kiasi hiko na kuzungumza wazi wazi kwamba kampuni hiyo ya Ziiki Media inataka kuimaliza lebo yake ya Wasafi. Ameandika hivi Diamond Platnumz, toka kuwakatalia Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama vile ilivyokuwa awali, yani distributor. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo na vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Naona hii vita ni kubwa hii. Mpaka Diamond anasema kwamba kampuni hii hiyo ya Ziki inataka kuimaliza kabisa lebo ya Wasafi. So Diamond amezungumza mengi. Kama unavyofahamu, hii ni kama mara ya pili hivi tunamuona Diamond akiwa anazungumza maneno mazito. Mara ya kwanza kabisa tulimuona live akiwa anazungumza pale Times FM. Kitambo kidogo alifanywa interview na Lil Ommy, kipindi Lil Ommy yuko pale, alizungumza maneno mazito kama haya kuhusiana na Clouds. Umeona, lakini this time around anazungumza kuhusiana na distribution company ambayo inafahamika kwa jina la Ziki. Diamond ameendelea kusema kwamba Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava ambao unafahamika kwa jina la Kibango, watatushusha kila platforms na kuhakikisha kwamba watu hawaupati wataushusha kila platform na kuhakikisha kwamba watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inayotuhatarishia biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imeturadhimu kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Diamond amezungumza hivyo kwamba sasa kwa jinsi ambavyo mambo yalipofikia ameamua mambo sasa yafuate sheria, ifuate mkondo wake. Kama zamani walikuwa wanazungumza tu wanasort, lakini sasa hivi sasa ameamua sheria ifuate mkondo wake. Akaendelea kusema kwamba Wasafi inawakumbusha Ziki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii. Inafahamu taratibu sahihi za utoaji wa wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitoenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachokifanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na zenye mapokezi makubwa. Na licha ya hivyo ni kwamba na licha ya vipingamizi vingi ilivyokuwa ikipewa au ikiwekewa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Diamond huyo. Hakuishia hapo Diamond, ndio maana nakwambia kwamba Diamond hii issue naona imemkera mno. Hakuishia hapo, kaweka tena posti nyingine ndefu akisema kwamba Ziki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutapandisha wimbo kwenye platforms zote. Tutapandisha wimbo kwenye platforms zote. Kisha ushusheni huo wimbo, alafu sisi tutawaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na wanavyoufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa.
Pasipokuwa kwenye platforms zenu yoyote. Tazameni mtandao. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, klabu na hafla mbalimbali, tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. So DIAMOND ameamua kama mbwai iwe mbwai, kama mbwai iwe mbwai, ameamua iwe hivyo. So ni kwamba in short tu ni kwamba kuna mgogoro ambao unaendelea kati ya Ziki. Ziki ni kampuni ambayo inatumika kupromote kazi za wasanii wengi sana hapa Tanzania, almost wote wakubwa. HARMONIZE alikuwa analalamika kuhusiana na mambo ya malipo. DIAMOND leo amelalamika kwamba wanapangiwa, wanawekewa masharti, kama vile wanawekewa figisu, chuki na fitna. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.